Rais William Ruto kuwa rais wa Kenya. Tukasema mkichagua William Ruto, wanabiashara wadogo wadogo wakiwemo mama mboga, lazima tuwajengee masoko ya kisasa yenye vifaa vya kisasa, mahali pako na heshima, mahali hata wale wa kina mama wananyonyesha watoto wao wawe na room special ya kunyonyesha watoto na kurudi kuuza sokoni. Rais amekuja hapa kututengenezea ama kuanzisha ujenzi wa soko mpya yetu ya Kagio, na amesema vile vile sio hiyo peke yake, masoko inaendelea saa hii kule Kianyaga, Kibingoti, Kimbimbi na sehemu zingine katika Kirinyaga yetu. Rais amekuja saa hii amezindua mradi wa stima ya Kirinyaga, about 500 million for this county for 6,000 families or households, na ameagiza waziri wake wa stima aongeze by 400 million ndio watu wote wapate stima. Je, rais aendelee na kazi ama awachane nayo? Aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Wangapi wanasema Rais Ruto aendelee? Ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho, mnajua mimi kama 2 years hivi sikuwa nafanya hii mambo ya siasa kwa sababu rais alikuwa amenipatia kazi ya kuwa waziri wa usalama wa taifa. Na katika ile miaka miwili nimekuwa waziri wa usalama wa taifa. Kila siku nilikuwa naamkia kwenda katika mahali ambapo magaidi, majambazi na wale wahalifu sugu wametatiza wananchi wetu. Mnajua ya kwamba watu wengi kule Lamu, na kule Lamu kuna watu wengi ambao asili yao ni hapa mlimani, walikuwa na shida ya magaidi, Al-Shabaab wanawapiga kila siku. Nikafanya kazi huko, nikaenda North Rift, nikaenda Northeastern, and for 2 years every day I was doing security, security, security. Lakini miezi 4 ambayo imepita, rais amenipatia kibarua ingine. Hiyo kibarua nimepatiwa ni ya kuwa msaidizi wake mkuu ama mtu yake ya mkono ya kumsaidia kazi. Ndio hii soko ambaye ameanzisha. Nirudi hapa after 2 months. Hatuwezi kungojea mpaka rais akuje hapa tena. Lazima turudi hapa na waziri, turudi hapa na PS, turudi hapa na governor, turudi hapa na MP, tuhakikishe ya kwamba contractor is doing the right job and the contractor is on.